Ya timu yetu ya Pamba. Kwa heshima na taadhima kabisa, basi niombe kutambua uwepo wa viongozi wa tawi hili hapa. Mwenyekiti wa tawi hili popote alipo, tafadhali punga mkono. Jamani, makofi kwake. Niombe kutambua uwepo wa mratibu wa tawi hili hapa, dada yangu Vivian. Haya, asante sana kwa namna ambavyo umepambana, lakini pia wapo viongozi wengine wa tawi hili hapa, naomba wote kwa mlipo nyosheni mikono wote mashabiki ambao mna husika na tawi hili hapa. Haya, inapendeza kwelikweli namna hiyo, naona bendera zinapeperushwa za Pamba. Hapo inakaa sawa. Mheshimiwa mgeni rasmi, basi nikuombe sasa uweze kutuzindulia, na kabla ya kutuzindulia tawi letu hili hapa, nikukaribishe kwa maneno mawili matatu kwa watu wa Buhongwa kabla hatujazindua tawi hili hapa. Karibu sana kwa ajili ya shughuli hiyo. Asante.
Pamba oye! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania,
Kazi iendelee.
Na kazi inaendelea. Ndugu zangu wana Buhongwa, leo tuko hapa kwenye eneo hili ambapo ni mahususi kwa ajili ya kuendelea na wiki yetu ya Pamba Day, ambapo pamoja na mambo mengine yanayofanyika, leo tuko hapa kwa ajili ya kuzindua tawi rasmi la mashabiki wakereketwa na wanachama wa timu yetu ya Pamba kwenye kata yetu ya Buhongwa. Naomba nichukue fursa hii kumshukuru sana mwenyekiti wa tawi hili. Mwenyekiti, hongera sana.
Asante, asante.
Hongera sana na wenzako wote ambao mmeamua. Ndugu zangu, timu yetu ya Pamba kama mnavyofahamu, timu yetu ya Pamba imeingia ligi kuu, na tarehe 16 mwezi huu ambapo ligi kuu inaanza rasmi, timu yetu itatuwakilisha huko, na management ya Pamba inaendelea na maandalizi yake, lakini sisi kama wadau tuko kwa ajili ya kutia hamasa tukio mahususi la tarehe 10 mwezi wa 8 litakalofanyika kwenye uwanja wetu wa CCM Kirumba, ambapo management ya timu ya Pamba itaenda kutambulisha benchi la ufundi pamoja na wachezaji ambao wamepewa kandarasi ya kutumikia timu yetu ya Pamba. Hapo vipi ndugu zangu? Niwaombe sana wana Mwanza, wana Buhongwa na wana kanda ya Ziwa wote kwamba tuko hapa kwa ajili ya tukio hilo. Ninaomba tuwaunge mkono management ya Pamba, tumuunge mkono mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa, lakini tumuunge mkono mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ambaye ni mkuu wetu wa wilaya na management nzima ya timu ya Pamba, ili ifikapo tarehe 10 Jumamosi ijayo kuanzia saa 12 asubuhi geti litakuwa wazi pale CCM Kirumba, na twende tukaipe hamasa timu yetu, wachezaji wetu, lakini pia na benchi la ufundi, wana Mwanza na wana kanda ya Ziwa, kuwadhihirishia kwamba mkoa wa Mwanza na kanda ya Ziwa kwa ujumla tumejipanga kuirejesha na imesharejea ligi kuu, lakini pia tuko nyuma yao kuhakikisha kwamba timu ya Pamba haishuki daraja tena. Na ili iendelee kufanya kama vizuri kama ilivyokuwa inafanya zamani. Ndugu zangu wanatawi hili na wengine wote mlioko hapa, mimi leo hapa nimeambatana pamoja na uongozi mwingine, lakini tuko na maveterani, wachezaji waliokuwa timu ya Pamba ya zamani ya enzi hizo. Yuko Fumo Felician ambaye naamini mnamfahamu. Kaka yetu Fumo uko wapi? Fumo Felician yuko hapa, lakini tunaye mwingine Elias Mwachula ambao naamini kwa nyie ambao ni wakongwe mnawafahamu hawa jamaa. Bwana Fumo Felician anaweka rekodi, aliweka rekodi ambaye haijawahi kuvunjwa. Ndiye mchezaji pekee kwenye historia ya nchi hii naamini aliyepiga hat-trick kwa kipindi hicho kwenye mashindano ya kimataifa, magoli matatu kwenye mechi moja. Hapo vipi? Ndio bwana mkubwa huyu. Ndio? Fumo Felician enzi hizo.
Kwa hiyo yuko hapa kwa ajili ya kutia chachu kwamba jamani, Pamba ni ya Mwanza, Pamba ni ya kanda ya Ziwa, Pamba ni ya Wanakawekamo. Tuitie moto, tuitie joto. Na tunaitiaje joto? Ni kwa kukata tiketi. Tiketi zipo za shilingi 3,000, za shilingi 10,000, za shilingi 20,000 na za shilingi 50,000. Ndugu zangu, mpira ni biashara. Wana Mwanza, mpira ni biashara. Mpira ni ajira. Ndio maana timu yetu ya Pamba sasa hivi ukienda kwenye wale wachezaji ambao wamepewa kandarasi, wapo wengine ni watoto wa Mwanza, watoto wa kanda ya Ziwa. Wale watu wanalipwa mshahara kila mwezi. Wakienda Dar es Salaam, wakienda Tabora kucheza na wale jamaa wa Tabora, wakienda Mashujaa Kigoma, wanapewa posho. Ni ajira, wanaendesha maisha kwa kuwa kwenye timu ya Pamba. Lakini pia timu ya Pamba inapokuja, inapocheza, ziko timu kutoka mikoa mbalimbali zitakuja kucheza na timu yetu ya Pamba. Watakuja Yanga, watakuja Simba, watakuja JKT, watakuja Azam. Wakija wale ni biashara, ndugu zangu. Kwa hiyo mpira ni biashara. Anayeuza miwa hapo atapata, anayeuza maji na barafu atapata, anayeuza karanga. Kutakuwa na ongezeko la watu kwenye mji wetu wa Mwanza watakaokuja kushuhudia, aidha wametoka Kagera au wametoka Shinyanga, wametoka Simiyu, wametoka Misungwi, wametoka Sengerema, watakuja kwa ajili ya kushuhudia wakati Pamba inacheza. Kwa hiyo Pamba itatuletea watu, na hao watu wanaokuja kwenye mkoa wetu wa Mwanza wanakuja kwa ajili ya kufanya matumizi na kufanya starehe. Watanunua maji ya kunywa, watanunua juisi, watalala, watakula nyama, watachoma mbuzi, watanunua mananasi yanayouzwa na yaona pale, matikiti maji, watapanda bajaji, watapanda bodaboda. Mzunguko wa hela unaongezeka kwenye mifuko yetu. Hapo vipi? Ndio maana tunaona viongozi wa serikali, mkuu wetu wa mkoa, lakini pia mheshimiwa mkuu wa wilaya na viongozi wote mstahiki, meya na mkurugenzi, wanatia shime kuhakikisha kwamba timu yetu ya Pamba inarudia makali ya kina Fumo Felician, yale makali yao yale, wakina Tete John, wakina George Masatu, si ndio? Mnawafahamu, wakina Nico Bambaga, wakina Nsuruja, si ndio? Hao kipindi hicho tunataka irudi hivyo. Ili iweze kurudi hapo, ni lazima sote tuiunge mkono. Tunaiungaje mkono? Mashabiki kama hapa tunavyozindua leo, tuhakikishe kwamba tunaunga mkono kwa kuhakikisha tunakwenda kwenye mechi zake, na kwa kuanzia tuanzie tarehe 10 mwezi huu tunapokwenda kuitambulisha timu kwa wanamwanza, kwa waajiri ambao ni Watanzania wote, kutambulisha benchi la ufundi. Toa shilingi 3,000, toa shilingi 10,000, toa shilingi 20,000, toa shilingi 50,000. Na kuambia na kuhakikishia hautakuwa umetoa hela yako bure. Ina marejesho ya namna nyingine, kwa sababu uchumi wa Mwanza unakwenda kuongezeka pale ambapo timu yetu ya Pamba na timu zingine watakapofanya michezo yao kwenye uwanja wa Nyamagana, lakini na uwanja wetu wa CCM Kirunga. Hapo vipi ndugu zangu? Baada ya maelezo hayo, ndugu zangu, naomba niwapongeze waanzilishi wa tawi hili. Hongereni sana tena. Niwapongeze waratibu wa hapa, mmefanya kazi njema ndugu zangu. Nafahamu mwanzo ni mgumu, lakini naomba niwahakikishie tutafika kama tulivyofanya vizuri huko siku za nyuma. Ninaamini tunaanza mdogo mdogo, tutafika. Wala msiogope uwepo wa timu kama Simba na Yanga. Ninaona matawi yao pale, wako mbali, hao wako mbali, si ndio? Hao ni wakubwa, lakini sisi ukitoa Yanga na Simba ndio tunafata kwa ukubwa, ndio wakongwe. Uongo jamani? Kwa hiyo Mwanza kwanza, sawa jamani? Wakija wengine hapo tunasema Mwanza kwanza. Tunacheza na Pamba, haijalishi amekuja Yanga, amekuja Azamu, amekuja Simba, lakini Mwanza kwanza. Tukifanya hivyo tutajitendea haki, tutajipa heshima. Mkoa wetu ni mkubwa wa pili baada ya Dar es Salaam. Ni lazima iwe na timu imara, lakini timu ambayo wana Mwanza wenyewe wameipa ushirikiano, wana Mwanza wenyewe wanaiunga mkono, wana Mwanza wenyewe wanakwenda kuishuhudia viwanjani. Tusiwe mashabiki wa vijiweni, tuwe mashabiki wa kwenda kuchangia kwa kuingia, kutoa viingilio, ili mwisho wa siku Tuweze kuwapa joto wachezaji wetu na kuwatia moyo viongozi wao. Baada ya maelezo hayo, ndugu zangu, naomba sasa nitamke niko tayari kwa ajili ya ratiba ya ufunguzi wa hapa, na ninawapongezeni tena wote na Mungu awabariki sana Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Basi naomba tuanze.
Basi mheshimiwa, karibu sana utuzindulie. Anafungua namna hiyo. Jamani, vigelegele! Naomba nisome kwa niaba yenu hili tawi la Pamba Buhongwa, Pamba Jiji Football Club Mwanza, utapigwa kama utakavyokuja. Utapigwa kama utakavyokuja. Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa tunaomba utupandishie bendera. Huku pembeni kumeandikwa wakali wa soka. Yes, Chipi Linda na hawa ni wakali wa soka. Basi Mheshimiwa mgeni rasmi, katibu tawala wa wilaya yetu ya Nyamagana namna hiyo, basi anakwenda kupandisha ile bendera kwamba sasa Buhongwa ni Pamba, Pamba ni Buhongwa, Mwanza kwanza. Jamani, vigelegele kwake. Anapandisha namna hiyo. Wale wapandishaji wetu hawakupita skauti naona. Haya, maelekezo yamekaa sawa namna hiyo. Jamani, vigelegele kwa Pamba. Jamani, vijana ziwe juu, bendera zipepee namna hiyo. Hapo sawa jamani.
Hatutaki kitu, tunataka hip hop. Kitawakuta kitu tusipopata hip hop.
Mausha Prasta na wanaye kwenye Drop Bars Kitaa.
VOT Media, bonge la blandi.
Kuchora liniona utasema nini hapo nikitoka hapa twende tukale pia unyamwezini.
Kila Jumapili kuanzia saa 9 kamili jioni, Nyegezi Kona wilayani Nyamagana jijini Mwanza.
Kwa sababu ni Drop Bars Kitaa imeletwa na VOT Media kwa kushirikiana na Mama Sabrina Fashion. Alafu mimi ndo Rasta Maushapo, nimefuga nywele zangu mwenyewe.
Drop Bars Kitaa inaletwa kwako na VOT Media. Tume.